Matangazo haya ni Amka na BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Habari kuu asubuhi ya leo, serikali ya Ethiopia yakiri kuwashambulia kwa risasi wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa katika jimbo la kaskazini mwa nchi hiyo la Tigray. Makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar kutoka chama cha upinzani ACT Wazalendo, Maalim Seif Sharif Hamad, anasema kwamba alikubali nafasi hiyo kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi. Matokeo awali katika uchaguzi mkuu uliofanyika huko nchini Ghana yanaonyesha bado upinzani mkali ni kati ya rais wa sasa Nana Akufo-Addo na mpinzani wake John Mahama. Na katika waridi wa BBC utasikia kisa cha wanandoa waliotalikiana na baadaye kuoana tena. Hii ni BBC. Lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee.
Shukran Skola. Habari kuu asubuhi ya leo, Rais Trump ametia saini agizo la kuhakikisha kuwa raia wa Marekani wanapewa kipaumbele kupokea chanjo dhidi ya COVID-19 zilizotengenezwa nchini humo. Haijulikani jinsi agizo hilo litafanya kazi, kwani kampuni zinazounda chanjo hiyo tayari zimesaini mikataba ya kupeana dawa hizo kwa nchi zingine. Hata hivyo, akizungumza na waandishi wa habari huko Washington, Rais Trump ameonekana kupongeza juhudi za kimataifa za kutoa chanjo.
It has been incredible and
Imekuwa ya kushangaza na itamaliza janga, itamaliza huu ugonjwa. Tunafanya kazi na mataifa mengine kama unavyoona. Tunafanya kazi kwa karibu na mataifa mengine ili pia mataifa haya yapate chanjo. Na hiyo ni muhimu sana. Tunafanya kazi na ulimwengu. Sisi tuna kampuni kubwa na tunafanya kazi na ulimwengu.
companies, and we're working with the world.
Trump amesema kuwa usambazaji wa chanjo hiyo utaanza haraka iwezekanavyo.
From the instant the coronavirus invaded our shores, we raced into action to develop a safe and effective vaccine at breakneck speed.
Mara tu janga la korona lilipogonga katika maeneo yetu, sisi tulikimbia kuchukua hatua za kuunda chanjo salama na madhubuti kwa kasi kubwa.
In order to achieve this goal, we harnessed the full power of government, the genius of American scientists, and the might of American art, at which point we will immediately begin mass distribution.
Tumesalia na siku chache tupate idhini kutoka FDA na tutawasukuma kwa bidii, na baada ya hapo tutaanza kuisambaza mara moja kwa wingi.
Kiongozi wa upinzani nchini Ghana, John Mahama, amesema chama chake kitapinga jaribio lolote la rais aliyepo madarakani la kujaribu kupindua mapenzi ya watu. Kwenye mkutano na waandishi wa habari, rais huyo wa zamani ameelezea wasiwasi wake juu ya madai ya utumiaji wa jeshi kutisha na kushambulia wafuasi wa chama chake katika maeneo mengine ya nchi. Serikali imekanusha madai hayo. Matokeo hadi sasa yanamweka rais aliye madarakani Nana Akufo-Addo akiwa anaongoza. Amnesty International imeishtumu jeshi la Nigeria kwa kufanya uhalifu wa kivita dhidi ya wazee wakati wa operesheni zake dhidi ya kundi la waasi la Boko Haram. Shirika hilo la haki za binadamu limesema wazee wameuawa kwa kupigwa risasi wakati wa uvamizi wa vijiji vinavyodhibitiwa na wanamgambo hao, huku wengine wakiwachwa kudhoofika kiafya na hata kufariki katika kambi za vizuizi za wanajeshi. Na mashirika yanayoongoza ya misaada na makundi ya kutetea haki za binadamu yanatoa wito kwa serikali na kampuni za dawa kufanya juhudi zaidi ili kuhakikisha kuwa nchi maskini zinapata chanjo za COVID-19. Muungano huu unasema watu 9 kati ya 10 kutoka nchi zinazoendelea wanaweza kukosa chanjo hiyo, kwani mataifa tajiri yananunua kwa wingi. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Phyllis Mwatee. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo yanakujia kupitia redio wa shirika wetu Radio 1 na Radio Free nchini Tanzania, West FM nchini Kenya pamoja na Voice of Karamoja nchini Uganda. Pia kwenye internet ni bbcswahili.com. Matangazo pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga na tafadhali karibu. Serikali ya Ethiopia imekiri kuwashambulia kwa risasi wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa katika jimbo la kaskazini la Tigray, ambapo serikali ya shirikisho imekuwa ikipambana na vikosi vya Tigray kwa zaidi ya mwezi mmoja. Msemaji wa serikali ya Ethiopia amewalaumu wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa kutokutii idhini ya serikali. Taarifa ya Hana Tamuar inawasilishwa na Omar Mkambara.
Wanajeshi wa Ethiopia waliwapiga risasi na kuwazuia wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa baada ya wafanyakazi hao kupita kwenye vituo vya kukagua katika eneo lililokumbwa na mzozo kaskazini mwa Tigray. Msemaji wa serikali wa Ethiopia, Redwan Hussein, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo ambako alisema walipuuza maagizo katika maeneo hayo. Hussein ambaye ni msemaji wa jimbo la kati la dharura aliongeza kwa kusema wafanyakazi hao walipigwa risasi na kuzuiliwa baada ya kuvunja sheria na kanuni za kuingia katika maeneo ambayo waliambiwa Kuwa yalikuwa yakilindwa. Licha ya hali hiyo kutokea, wafanyakazi wa Umoja wa Mataifa wameendelea kutoa misaada kwa wahitaji. Hata hivyo, mpaka sasa Umoja wa Mataifa haujatoa tamko lolote kuhusiana na tukio hilo lililotokea nchini Ethiopia. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed leo hii anatarajiwa kuwasili nchini Kenya kwa ziara ya siku 2 na atakutana na rais wa taifa hilo Uhuru Kenyatta katika ufunguzi wa Moyale One Stop Border, ambayo itamaanisha kwamba Ethiopia na Kenya watashirikiana katika nyanja ya usafiri.
Ni taarifa yake Hana Temuari kama ilivyowasilishwa hapa na Omar Mkambara. Makamu wa kwanza wa rais Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amewataka Wazanzibari ndani na nje ya visiwa hivyo kukubali kupokea mkono wa maridhiano, kuweka pembeni tofauti na changamoto zilizojitokeza wakati wa uchaguzi mkuu na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa kwa lengo la kujenga Zanzibar katika nyanja zote. Akizungumza na BBC, Maalim Seif anasema kwamba sababu zilizofanya chama cha ACT Wazalendo kufikia uamuzi wa kuingia katika serikali ya pamoja ni imani walionayo kwa rais wa sasa Daktari Hussein Mwinyi katika kubadili visiwa hivyo. Anaeleza zaidi katika mahojiano na mwandishi wa BBC Zohra Yunus.
Tumechukua uamuzi huu kwa kuangalia maslahi mapana ya nchi. Imani yetu na mpaka sasa hivi ni kwamba uchaguzi ulikuwa na matatizo mengi na ulikuwa kwa kweli huwezi kuita uchaguzi hasa kwa iliyotokea, lakini baada ya kupata maoni ya wanachama wetu ambao tulikwenda mpaka chini kabisa kupata maoni yao, basi kamati kuu ya chama imezingatia maoni hayo na tukazingatia maslahi makubwa ya nchi, na vile vile tukaona vipi Rais Hussein ameanza kazi, tukaona kuna mwelekeo kwamba tunaweza kufanya kazi naye kwa manufaa ya nchi na pengine nchi ikapiga hatua za haraka za maendeleo.
Maalim, wewe binafsi ukisikiliza hotuba yako leo umesema na kunukuu, umesema tumeze machungu, ni wakati wa kuzika historia na kushikamana kujenga Zanzibar. Na Rais Hussein Mwinyi naye akasisitiza yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Lakini kwa mtu ambaye alipoteza ndugu zake wakati wa uchaguzi au wengine waliteswa na kukamatwa, unadhani wakisikia hivyo wanajisikiaje?
Mimi nadhani kwamba wote wana machungu, hata sisi machungu tunayo. Tulikwenda mpaka chini na tukawaona hao waathirika hasa, na hao waathirika waliopoteza watu wao, wao ndio waliokuwa mwanzo kutuambia jamani, ingieni, ingieni kwenye serikali, msiache nafasi hii, kwa sababu kwa nje ya serikali wanahisi kwamba watapata madhara makubwa zaidi kuliko kuingia ndani.
Maalim, unasisitiza nia yenu na nia yao ni njema. Bila shaka wakati wa kusikiliza hotuba yako umeonyesha imani sana kwa Rais Mwinyi na umesema ana dhamira safi. Sijui umepimaje dhamira yake ukaamini kwamba ana dhamira safi na mnaweza kushirikiana?
Mimi nasema kwamba Rais Mwinyi hata wakati wa kampeni ukimsikiliza na baada ya kuchukua madaraka ukisikiliza hotuba zake, unaona ni hotuba ambazo kwa kweli hazina ukakasi, hazina visasi. Yeye anasisitiza masuala ya umoja katika nchi na maendeleo ya nchi.
Makamu wa kwanza wa rais visiwani Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kama alipozungumza na mwenzangu Zohra Yunus. Tuziangazie pia siasa za Ghana ambapo rais anayetetea kiti chake nchini Ghana Nana Akufo-Addo anakabiliana na upinzani kutoka kwa aliyewahi kuwa rais wa taifa hilo John Dramani Mahama kwa mara ya tatu mfululizo, huku matokeo ya awali yanaonyesha wawili hao wanakaribiana sana. Lakini kufikia sasa hali ikoje nchini Ghana na ni lini hasa matokeo yatatangazwa rasmi? Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo aliyoko nchini Ghana.
Shughuli ya kura iliendeshwa kwa uzuri na tumeona kwamba kumekuwa na ushwari katika maeneo mengi, ijapokuwa kumekuwepo na visa vichache ambavyo vimeripotiwa vya utovu wa nidhamu. Kumekuwa na vurumai kwa mfano katika eneo la mji mkuu wa Accra ambako inadaiwa kwamba wafuasi wa vyama tanzu waliweza kukabiliana katika shughuli hiyo wakati kura ikiwa inaendeshwa, lakini kwa kuangazia shughuli yenyewe imekuwa ni shwari, na vilevile pia tumeona kwamba kufikia sasa Ambaye ni mpinzani mkubwa sana wa rais wa sasa Bwana John Mahama ambaye anawania tiketi ya urais na chama cha NDC amehutubia tu taifa muda si mrefu, na akawa anasema kwamba kulingana na udadisi wake na udadisi wa chama chake wameweza kupokea ushindi. Amedai ya kwamba tayari kuna wana ushindi wa viti 140 vya wajumbe kutoka viti 275.
Tume yenyewe sasa inasema nini hasa, Zawadi Mudibo? Na awali iliweza kutuambia kwamba huenda ingetoa matokeo mapema zaidi tofauti na ilivyo sasa, na kwa taarifa hizo ambazo mgombea urais kupitia chama cha upinzani John Mahama anasema tume imezithibitisha.
Haya ni madai tu, madai ambayo hayajathibitishwa na tume. Tume yenyewe awali ilikuwa imesema kwamba watatoa matokeo katika ndani ya masaa 24, lakini tena leo wakatoa taarifa ya kwamba haitowezekana na wamewaomba raia kuwawia radhi, wakisema kwamba wanastahili muda zaidi kuhakiki matokeo na makaratasi yale ya kura ya kwamba yako shwari kabla ya kutangaza mshindi.
Ghana imekuwa ikichukuliwa kama kitovu cha demokrasia. Je, unadhani bado mataifa mengine yanaoangalia kwa mtazamo huo kutokana na jinsi ambavyo imekuwa ikiendesha chaguzi pamoja na siasa zake?
Kweli kabisa, sidhani ya kwamba kuna mataifa mengi Afrika ambayo yameendesha katika siku za hivi karibuni shughuli ya kura pasi na machafuko ya kisiasa. Ghana ni mojawapo ya mataifa hayo machache ambayo yameweza kuandikisha historia nzuri kama hiyo, na nafikiria kwamba mbivu na mbichi tutaweza kung'amua tu pale ambapo matokeo yatakapotajwa.
Mwandishi wa BBC Zawadi Mudibo, kama nilipozungumza naye hapo awali kutoka nchini Ghana, na tayari kulia kwangu hapa. Weka pembeni hiyo kwanza. Weka pembeni.
Nimeweka.
Amefika Omar Mkambara, kipenga kikilia nitamruhusu aende uwanjani kwa sababu kaja na vitu ambavyo hapa marufuku. Basi twende au? Atakuchanganya huyo.
Aya bwana, unajua siku unataka kusababisha matatizo asubuhi asubuhi, yani unajua leo ni siku mbaya kwa washabiki wa Manchester, kwa hiyo tulie kabisa.
Nilikuwa nataka nikuulize vipi bwana?
Mambo mabaya.
Wenye timu yao wameanguka So watajifuta, lakini unajua ukiangukia pua afu kwenye mchanga unafuta tu.
Wameanguka chali. Aya, tuanzie hapo hapo ambako vijana wa Ole Gunnar Solskjaer Man United hapo jana waliangukia pua na kutupwa nje ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya kwenye hatua ya makundi baada ya kuchapwa goli 3-2 na Wajerumani wa RB Leipzig, na hivyo wanakwenda kushiriki michuano usiku mdogo wa Ulaya kwa maana ya Europa League. Katika mchezo mwingine ambao jana uliahirishwa ulikuwa kati ya PSG na Istanbul. Katika mchezo huu kutokea ubaguzi ambako mwamuzi Sebastian alimtolea maneno ya ubaguzi kocha msaidizi wa Istanbul Mkameruni Pierre Webo, na hivyo wachezaji wa timu ya Istanbul wakatoka nje na wa PSG wakafuata, na hivyo mchezo huo utapigwa siku ya leo. Lakini FC Barcelona pia wao wameendelea kuwa kama pombe ya ngomani, kila anayekuja anakunywa, baada ya jana pia kuchapwa goli 3-0 nyumbani Camp Nou na La Vinci Signora Juventus. Hivyo Juve pamoja na Barca wanasonga mbele kwenye hatua ya makundi, wakati Dynamo Kiev pia wakiwa wamechapwa goli 1-0, wakiwa wameshinda goli 1-0 na Ferencvaros TC. Lakini matokeo mengine ni kwamba Lazio walienda sare goli 2-2 na Club Brugge, na Zenit St Petersburg wakilala kwa goli 1 wakifungwa na Borussia goli 2-1, na hivyo Lazio na Borussia wanakwenda kwenye hatua ya mtoano. Chelsea walitoshana nguvu na Krasnodar kwa sare ya goli 1-1, wakati Rennes akichapwa nyumbani na Sevilla goli 3-1. Hivyo Chelsea na Sevilla wanakwenda mbele kwenye hatua ya mtoano, na leo utapigwa michezo mingine 9 ya ligi ya mabingwa barani Ulaya ambayo itakuwa ni ya mwisho ya hatua ya makundi kutafuta kwenda kwenye hatua ya mtoano. Lakini nikujuze kwamba hekaheka ya ligi kuu Tanzania bara itaendelea tena leo kwa mechi mbili ambako Namungo watakuwa wanashuka dimbani kwa kabili Biashara United, huku wafalme wa nyika Simba Sports Club ambao ni mabingwa watetezi wa ligi hiyo wakicheza na Polisi Tanzania. Lakini kwa haraka haraka ni kwamba dereva wa timu ya Mercedes Mwingereza Lewis Hamilton anatarajia kurejea mwisho kabla ya mwaka kumalizika na kucheza fainali za mwisho za Grand Prix. Hii ni baada ya kuwa amepata maambukizi ya COVID-19 wiki iliyopita na kukosa ile michuano ya Shakiri Grand Prix. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii. Ukiwa mshabiki wa Manchester,
Kwa nini watu walikuwa wanaandika miss out? Kwa sababu mimi watu ambao
mess out.
Wajua kulikuwa na ushindani jana kati ya Messi na Ronaldo kwenye mechi ya Barca na Juventus. Sasa upande mmoja timu Ronaldo, upande mmoja timu Messi.
Moja timu Messi. Ndio maana nilikuwa nikiona watu wakaandika Messi out, but he's still in.
Out na itakuwa out kweli.
Asante.